Kwa hiyo tukiangalia thaura ya Imam Hussein alayhi salam, ni kweli Yazid alibakia na Imam Hussein akauawa, lakini alibakia kwa muda gani? Alibakia kwa muda. Thaura ya Imam Hussein alayhi salam iliamsha umma wa Kiislamu ambao ulikuwa umelala. Kuna Waislamu walikuwa wametosheka na ibada zao, kuswali, kufunga, kwenda hija. Walikuwa hawaoni tatizo linalokabili umma, walikuwa wakiona mambo yako sawa sawa. Lakini kuuawa Imam Hussein alayhi salam kukaamsha watu. Ni kama watu walikuwa wamelala fofofo, hawajui kinachoendelea, mara wakashtuka. Kuuliwa Imam Hussein alayhi salam, moja katika baraka za kuuliwa Imam Hussein alayhi salam ni kuamsha umma. Baada ya kuuliwa Imam Hussein alayhi salam, kukatokea harakati nyingi. Banu Umayya baada ya kumuua Imam Hussein alayhi salam hawakutulia, kukatokea harakati nyingi mpaka utawala wao ukaangushwa. Kulikuwa na harakatu Tawabin. Harakatu Tawabin ni watu wa Al-Kufa walioamka wakasema kwamba wanatubia kwa kosa la kutomnusuru Imam Hussein alayhi salam. Wanatubia vipi? Ni kuwatafuta wale wote walioshiriki mauaji ya Imam Hussein alayhi salam na kuwaua. Hii ni haraka ambayo iliutingisha utawala wa Bani Umayya. Kulikuwa na harakatul Mukhtar Thaqafi, vile vile ilipambana na utawala wa Bani Umayya. Kukatokea na thaura ya Ahli al-Madina, watu wa Madina. Watu wa Madina baada ya kuuliwa Imam Hussein alayhi salam, wakatuma ujumbe kwenda Sham, kwenda kuchunguza ni nani huyu Yazid, ana tabia gani, ana mambo gani, kwa nini Imam Hussein alayhi salam alikuwa tayari auliwe ili kumuondosha Yazid. Watu wa Madina walipofika Sham, walipomuona huyo khalifa na mambo anayoyafanya, waliporudi Madina wakawaambia watu wa Madina kwamba sisi wakati tuko kule ilikuwa tuwaogopa kwamba muda wowote Mungu aweza akateremsha adhabu kwa mambo yanayofanywa na huyo khalifa wa Kiislamu. Kwa hiyo watu wa Madina wakaanzisha harakati yao, wakaanzisha thaura yao ya kumpinga Yazid ibn Muawiya. Kwa hiyo kuuliwa Imam Hussein alayhi salam kulisababisha Waislamu waamke. Kukatokea harakati tatu, thaura tatu. Huwezi kusema thaura ya Imam Hussein haikuwa na faida. Ilikuwa na faida. Mojawapo ni faida gani? Kuwaamsha watu.